Hello, jina langu naitwa John Sadi Mayila. Leo nataka nikufundishe namna ambavyo unaweza kufanya kama hauko tayari kubeba ujauzito. Umeelewa hapo? Namna ambavyo unaweza kufanya kama hauko tayari kubeba ujauzito na usibebe ujauzito mpaka pale utakapohitaji. Namna ya kwanza, unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwenzi wako, akishamaliza haja yake ile, maana yake amefika kileleni, tuashumu ni bao la kwanza. Chukua maji lita 1. Ukishachukua yale maji lita 1 yanywe. Ukishakunywa hayo maji yataenda kusaidia zile mbegu zisilifikie yai. Matokeo yake zile mbegu hazitaweza kutungisha mimba. Narudia tena, hakikisha umeandaa maji yako lita 1. Baada ya kuandaa yale maji, akishafika kileleni mchumba wako au mwenzi wako, chukua yale maji yanywe. Halafu ukisha yanywa, hapo mimba haiwezi kutungwa. Njia nyingine ya pili, mnapokuwa mmemaliza ile tendo la ndoa, mmefika kileleni, chukua maji ya baridi, nenda sehemu nzuri na uishia sehemu zako za siri. Maana yake unaponawishia, maana yake unazitoa zile shahawa kwa kutumia yale maji ya baridi. Nakwambia hautoweza kupata mimba mpaka pale ambapo utakuwa tayari kubeba ujauzito. Na nikukumbusha ndugu yangu msikilizaji, ili upate mimba, mwanaume unapokuwa umelala naye, umefanya naye tendo la ndoa, akishafika kileleni, zile shahawa si kwamba zinaenda moja kwa moja, hapana. Kuna dakika zinasubiria kwanza. Zile dakika zikishapita tayari zinaenda kutafuta yai ili kurutubisha. Sasa unapokuwa hauko tayari kubeba ujauzito, unachukua maji, unajinawisha sehemu zako za siri na unatumia yale maji ya baridi. Na kwambia ukweli kabisa, huwezi kupata ujauzito. Kuna baadhi ya wengine wanatumia njia za kisasa, wengine wanatumia ujazi wa mpango, wengine wanatumia vidonge vya kumeza. Lakini njia nzuri hii ya kutumia maji ni njia nzuri sana ambayo haina madhara yoyote. Ukitumia maji vizuri hauwezi kuathirika kiafya, utakuwa vizuri na utapangilia na uzazi wako. Ukitaka ubebe mimba, mtoto ana miaka 3, ana miaka 4, inawezekana, ni kutumia maji tu.